Hapana, hatujazidiwa mbinu. Unajua mchezo wa knockout ni technique na mipango, umeelewa? Mipango ni kuvuka, haijalishi unachezaje, lakini unatakiwa uvuke kwenye hatua inayofuata. Tungekuwa group stage kwa tungekuwa tumedondosha point, kupata alama moja, lakini hii tumevuka stage inayofuata. Ndio kitu ambacho tunachohitaji. Kwani wewe hujawahi kuona watu wanashinda kwa penalty? Mtu anashinda extra time bado dakika 2. Hujawahi kuona hiyo? Mradi anavuka stage inayofuata. Ndio kitu muhimu.
Na pengine kwa kiwango ambacho kimekionyesha klabu ya Simba hii leo, unaiona wapi timu ya Simba?
Unajua tuongee sasa football, sio? Nitoke kwenye ushabiki. Simba hii ni mechi yake ya 4 ya ushindani. Katika mechi yake ya 4 ya ushindani ameongozwa na makocha wawili. Med Morocco hii ndio leo ndo kafikisha wiki. Umeelewa? Hii mechi yake ya pili ya ushindani. Ni ngumu, kila kocha anakuja na mfumo wake na wachezaji wake. Na nachoamini kitu cha kwanza alicho katika fikira yake alichoamini ni kwamba kuipusha Simba kwenda next stage. Ndio kitu cha kwanza, ndio kitu muhimu. Haijalishi Simba angecheza mpira aina gani, angecheza vipi, lakini cha muhimu ni kwamba kuvuka nafasi yako, kuvuka nafasi inayofuata. Haya mambo yote yaliyotokea hapa ni yale mambo ambayo ni hivi vitu vyote vitaenda kufanywa kazi mazoezini. Yeah.
Wengi wanasema leo hii Simba ni kama imecheza hivi chini ya kiwango licha ya kupita kwenda hatua inayofuata. Pengine sababu hii ya kiwango hiki cha leo ni kutokana na mabadiliko ya kocha
Inachangia kiasi fulani mabadiliko ya kocha. Kila kocha anakuja na matumizi yake na mbinu zake na kila kitu. Na Simba ni timu kubwa hapa Afrika. Watu washazoea kucheza, tunashazoea tunashinda goli 3 kwa Mkapa, 4, 5 mpaka 6, mtu ashakula mpaka 7 hapo. Umeelewa? Na tunacheza mpira mzuri, lakini yote haya yanakuja. Nilisema juzi, Simba kwa sasa anaangalia nafasi inayofuata, kila mechi awe na win au kuvuka. Simba itarudi kwenye falsafa yake, mechi 8 mbele, 7 mbele. Ndio niliwaambia hivyo, nadhani nilisema hivyo juzi wakati niko Taifa pale. Tunacheza na nani wale nani hawa Fountain Gate.
Fountain Gate. Msimu uliopita kwenye mashindano ya kimataifa mlifika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho. Msimu huu hii hatua ya mapema kabisa, na ulivyoitazama Simba yako unaiona wapi msimu huu kwenye michuano ya kimataifa?
Simba kufika robo finali, quarter final ni kitu cha kawaida sana kwake. Sasa kama unapoamka unakwenda kazini. Sasa hivi Simba akili yake kubwa, kama alishafika finali, na maana ni kuchukua ubingwa au kuishia tena pale pale finali, au at least anaweza kuambia shabiki tukifika semi final. Lakini swala la quarter final, si group stage, huko tushavuka, sio shida zetu. Simba ndio big giant hapa Afrika. Yaani katika magiant ukiwataja unamtaja pia Simba. Simba ndo yani Simba ni kuchukua zile timu 5 Afrika bora, yupo Simba. Umeelewa? Na siku zote kwenye mashindano hauwezi kuwa peke yako. Hauwezi kuwa peke yako, lazima utakuwa na mabingwa wenzako. Hata Al Ahly akicheza vibaya, waandishi wa habari watakuja, mashabiki watafanya hivi, sijui Esperance de Tunis akicheza vibaya kitakuwa. Kwa hiyo inatokea ni pati, na Simba atarudi kwenye ubora wake, niamini. Mechi ikaanza kuhesabu kuanzia leo, mechi nilisema juzi 9, leo zimebaki 7. Kuanza kuhesabu mechi 7 nyuma. Simba atarudi kwenye ule ubora wake na falsafa yake ya mpira. Tayari wachezaji watakuwa shakaa pamoja, kocha tayari yuko na wachezaji, wachezaji tayari washajuana. Mpira, timu ni wachezaji. Na ili iwe timu, wachezaji wacheze kitimu, ni lazima wakae pamoja. Hawa wachezaji unaona hapa, kuna wachezaji walikuwa chani. Umeelewa? Wenzao walikuwa pre-season. Kuna wachezaji wamekosa kabisa pre-season. Kuna wachezaji wametoka chani umeenda kucheza tena taifa kugombania kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo timu bado inajaribu kupambana kioo kwa pamoja. Ni mapema sana kwanza kusema eti huyu sio hafai, huyu hafai. Wale ni binadamu, wanatumia damu.
Wapewe muda.
Wapewe muda, wale ni binadamu. Umeelewa? Wale binadamu japokuwa ni kazi yao, lakini wale ni binadamu. Of course mpira ni mchezo wa wazi na mchezo wa nafasi. Tumetengeneza nafasi 4, tumepata moja, nafasi 3 tumepoteza, wao wamepoteza nafasi 2, lakini ni football ndio mchezo. Umeelewa? Wachezaji wengi wakubwa pia wanapoteza nafasi. Hatuna namna kwamba ni mchezaji wetu kuna wakati anatuokoa na kwenye nyakati nyingi ngumu na mazingira mengi magumu, kama mchezaji wa Simba ambaye naamini hata yeye huko alipo anajutia nafasi zile, na anajutia nafasi ambazo alizopoteza na hakupenda. Ila ndo football ilivyo. Mpira ni mchezo wa makosa.
Kwa sababu ya kutokana na kufika fainali msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho, msimu huu pengine tumezoea kwenye klabu bingwa mnaishia hatua ya robo fainali. Msimu huu pengine tunaweza tukaona hatua ya mbele zaidi tofauti na robo fainali.
Nimekujibu hapa. Sasa hivi jua tuna akili yetu ipo kwenye semi final mpaka finali, aweza kuchukua ubingwa kabisa, kwa sababu timu ikishafika finali hauwezi kuirudisha tena nyuma.
Lazima ubingwa.
Lazima ubingwa au tutafika tena finali pale pale unapojua wewe.
Mimi nikushukuru sana.